Ilikuwa inafaa Nabii Allah Ibrahim amvizie Nabii Allah Ismail usiku, amdunge tu kile kisu, afu asubuhi amwambie mama ni amri ya Mwenyezi Mungu, angeelewa Hajira. Lakini nini maana ya kumuonesha? Si ukatili. Wanasema yuridu abun an yusharika ibnahu fil ajri. Hapa baba alikuwa anataka kumshirikisha mwanaye kupata ujira mpaka siku ya Kiyama. Sasa ni amri ya Mwenyezi Mungu. Akikubali basi kila chenye kuchinjwa mpaka siku ya Kiyama ni ujira tu. Na yeye alivyokubali jambo lile asema haina haja ya kunishauri. Yeye mwenyewe asema hadha ibnu abi. Hii ni kopi ya Ibrahimu, tadhhiya, tadhhiyat. Tena akamwambia baba yake fakhudh minni hidayat, shika tu instruction hii, shike vizuri. Qayyid yadayya wa rijlayya, nifunge mikono na miguu, kaila atataharrak, nisianze kupaparika, kwa sababu lazima nitahangaika mimi, nikichinjwa nitapigana, nitaruka, roho ngumu ikitoka, roho nzito. Wa anta amsakta sikinan liyajirhaka, na ile kupaparika kwangu wewe umeshika kisu kikali, pengine nikakuponza kikakuchoma kisu hicho. Angalia mchinjwaji anamuonea huruma mchinjaji. Umeona wapi mambo haya? Hawa watu Mwenyezi Mungu aliwaandaa wallahi. Alafu akamwambia nifunge na macho yangu nisikuone, kwa sababu pengine nikikukata jicho, make macho yana message, waweza ukapata huruma ukashindwa kuacha kutekeleza lako. Lakini wasia, hizo kanzu zako hizo na zilivyokuwa nyeupe zikunje, zisiye zikaroana matone ya damu hizi, kwa sababu zikiingia damu, ukirudi kule haram Maka, mamangu Hajar atakuuliza, haya mzee, damu za nini hizi? Utamwambia ni damu ya mwanao Ismail nimemchinja. Atahuzunika sana mamangu, na ulituacha tokea mimi nikiwa mdogo, mimi ndo babake, mimi ndo. Atahuzunika, ataumia, sitaki aone damu yangu, lakini mpelekee salamu zangu, mwambie waila liqa yauma yujma'u Allahu alawwalina wal akhirin. Mimi naye nitakuja kuonana naye siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu akitukusanya hatua mwanzo, mwambie awe na subira, mzee wangu ni chinje. Alilia sana Nabii Allah Ibrahim, alilia sana, pata huzuni kubwa. Tena anaanza kumchinja mtoto wake, akatokea mzee mmoja na makoti yake, ambia, ah, Ibrahim, mtoto mwenyewe mmoja unamchinja kwa ndoto za maibilisi, ndoto za kishetani hizo bwana. Akajua hadha adubullahi Iblis, huyu ni Ibilisi tu, hakuna chochote. Akachukua jiwe akampiga, akambeba mtoto wake, ni mdogo, kakibeba tu hivi, kasogea sehemu nyingine, anataka kumchinja. Akatokea tena yule babu, lazima nikwambie wewe unachinja wewe. Ndio maana kule Maka Jamratul Aqaba watu wapiga zaidi ya mara mbili kule, kuhuisha ule mwendo. Tena hapa alivyoshindwa, akaenda kwa Saida Hajira, akamwambia umekaa tu Mina huko, mtoto wako anachinjwa na mumeo kwa ndoto za kishetani. Hajira asema kama anamchinja kwa ndoto za kishetani, simwache, si anamchinja mwanae. Lakini wallahi kama anamchinja kwa ajili ya Allah, hata nami nipo tayari kusacrifice kwa ajili yake Allah. Hata nami akiniambia ataka kunichinja, he wallah. Mwisho kaja kwa Ismaili, ambia huyu baba gani anayekuchinja huyu? Unachinjwa umekaa. Akamwambia anta lasta arhamu min abi, we huna huruma kuliko babangu. Kama anachinja si mwanae, niache anichinje. Sasa leo babu yake Mtume anawaambia watoto wake, mimi nimetia nadhiri ya kumchinja mtoto mmoja miongoni mwenu, mnasemaje? Hakuna alotimwa mbio, aloguna huyu mzee vipi? Wote wasema insha Allahu minasabirin. Ujue miongoni mwa miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata ile nasabu yake ni katika miujiza yake. Wewe tuchinje.
Sasa achinjwe nani? Lazima ipigwe kura. Hizi kura zilianza zamani sana. Kachukuliwa kidaha, chombo kama kibubu kile, kaingizwa ndani yake jina la Sayyidina Hamza, kaingizwa ndani yake jina la Sayyidina la Abu Talib na jina la babake Mtume Muhammad. Ikatingishwa kidogo, ilivyomwagwa chini, majina yote yamejifunika, jina lilokuwa wazi ni jina la Abdallah. Haya, wakarudia tena mara ya pili, kurudia mara ya pili, kumwagwa zile, likatokea tena jina la Abdallah. Jamani, vipi? Emrudieni mara ya tatu, ikitokea atachinjwa hivyo hivyo. Anasema nichinjeni, na yeye ni mtoto mdogo. Unajua maana ya kuchinjwa we? Kurudiwa mara ya tatu, bado likatokea jina la babake Mtume Muhammad. Akasema sasa hapa itabidi nimchinje Abdallah. Akamweka katika shingo lake, akampeleka mpaka katika kiriri pale Maka pale katika kilinge, akamfunga mikono na miguu, akamfunga kitambaa usoni, akachukua kisu chake akimwelekeza kibla, anaanza kuchinja. Bismillah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndio anataka kuchinja hivi. Wa kaifa yudhbahu Abdullah wa fi sulbi Abdullah Muhammadun Qurashiyan. Vipi atachinjwa Abdallah na katika mgongo wake bado hajatoka Mtume Muhammad? Wakatokea wazee pale Maka, we mzee Abu Talib, we Abdul Muttalib, we unataka kufanya nini wewe? Nasema nataka kumchinja mtoto wangu. Hii ni nadhiri, zamani mlinitukana sana, mimi sina watoto. Sasa Mungu kishanipa, nilisema sadaka yangu akifika 10 tu mmoja namchinja. Sasa ndio unamchinja? Akaambia la, usimchinje. Ambia nishamwahidi Mungu. Ambia la, kwa sababu we ni mtu mzima, ukimchinja huyu mtoto na sisi tukikuachia, bila shaka wengi wataiga, kwa sababu wewe mtu mzima. Itakuwa kila mwenye lake sasa kuchinja mtoto, utakuwa umeanza sunna mbaya, mwendo mbaya. Hatuwezi kukuachia kwa hili, lazima tumtafute muamuzi. Akaambia mtafuteni muamuzi mnamtaka, akimitaka kuchinja mtoto. Wakafunga safari, wakaenda mpaka kwa kahini mmoja huko, kuhani mmoja, akaenda akawapa fatwa, akawaeleza, akawaambia chukueni ngamia wawili wawekeni upande mmoja, alafu na Abdallah upande wa pili, alafu pigeni kura. Ile kura ikidondoka juu ya ngamia, chinjeni wale ngamia, mwacheni huyu mtoto. Lakini ikidondoka juu ya Abdallah, ongezeni tena ngamia wengine. Wakarudi, ikapigwa kura. Ilivyopigwa kura juu ya ngamia wawili ikakataa, ikadondokea kwa Abdallah. Sema ongezeni wawili, wakaongezwa ngamia wawili tena, wakakataa, bado inadondokea kwa Abdallah. Wakaongezwa wawili tena, mpaka akafika ngamia 10, mpaka akafika ngamia 20, 30, 40, 50, 60, 80. Ikapigwa kura, bado inadondokea kwa Abdallah tu. Mwisho kabisa walivyofika ngamia 100, 100 naqa, ilivyopigwa kura safari hii ikadondokea juu ya ngamia, ikarudiwa tena ikadondokea juu ya ngamia. Akasema Mwenyezi Mungu sasa leo amekubali huyu Abdallah akombolewe na ngamia 100. Hapo ndo Mtume akapata jina la Ibnu Dhabih. Na huyu Abdallah alishajulikana atakuja kumuoa nani. Huyu Abdullah utukufu wake ulianza mapema mno. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, babake anaitwa Abdullah, na nchi ya Maka wanaoitwa Abdu walikuwa wengi, lakini Abdul Kaaba.
Abdul Uzza, yeye akaitwa Abdullah. Angalia hata mamake alikuwa akiitwa Amina, amani tulivu. Hata alompokea kuzaliwa Shufaa, uombezi. Alomnyonyesha maziwa Halima Saadia, hilmu na saada, upole na furaha, au Thuwaiba min athawab. Angalia hata ile ndugu ilompokea Mtume jinsi ilivyojipanga, timu hiyo ilivyokaa. Sasa huyu Abdullah alijulikana, huyu ana mambo makubwa. Asema fi qulubil arifin, kuna watu wanaona kwa macho ya moyo. Pia watu walikuwa wakiona mgongoni kwa Abdallah amembeba nani. Na watu wengi walimfuata Abdallah wakawa wakimwambia mimi ninaitwa Amina, kwa sababu ilielezwa kwamba atamzaa mtoto anaitwa atamuoa mtu anaitwa Amina, na bila shaka atamzaa mtume wa mwisho. Na wengi wakaenda, Abdallah, mimi naitwa fulana fulana. Akasema naam, hata kama unaitwa Amina, lakini babangu mimi ndo atanikhtaria mwanamke wa kuoa. Hata siku hizo mzee Abdul Muttalib akamwambia mwanaye Abdallah, sasa Amina binti Wahab, ambaye huyu koo yako na yake imeshikamana fi jaddihi alkhamis wa huwa Kilab, yani wayatasila nasabuhu ma walidihi, imeshikamana nasabu ya mamake mtume na babake mtume kwa baba watano. Mzee Kilab ni babu yake babake mtume, lakini pia ni babu yake mamake mtume Muhammad. Akaambiwa sasa, Abdallah, wewe una wachumba 100, lakini kwanza oa mke huyu hapa, huyu ndo umuoe wewe. Akamuoa mama Amina. Baadhi wasema pia alikuwa na mchumba wake mwingine, akaambia lazima niichunge amri ya babangu, kisha niozeshe Amina, kisha baadaye na wewe nitakuja kukuoa. Baadaye kumuona yule mchumba wake, akaambia sasa basi nikufanye mke wa pili. Ambia la, mimi sitaki tena kuwa mke wa pili. Kwa nini? Huwezi ukewenza? Ambia naweza, lakini lengo langu si kuwa mke wa pili. Lengo langu Abdallah, kuna maji ulikuwa umeyabeba we mgongoni, nilikuwa yale maji nitaka uniwekee mimi nimzae kiumbe bora huyo, lakini yale maji tayari yashakwenda kwa Amina. Hiyo ndio ilikuwa ishu yangu, watu walikuwa wakijua. Na alivyomuoa mama Amina, ulama siyari wanasema laqad asha maha ayaman, hawakuishi hata muda, masiku ya kuhesabika. Alikuwa hana kitu, akaenda Syria kwa mara ya mwanzo kwenda kufanya biashara, akaukata mwezi kule Syria. Baada ya mwezi mama Amina akajihisi ni mjamzito. Alipojihisi ni mjamzito, ile furaha ya mwanamke kichefuchefu kile, ama akija Abdallah atafurahi. Akasikia msafara umerudi, akatoka naye kumtizama mume wake yuko wapi, aje wakae ashikeshike tumbo lake lile. Akaambia naam, tumerudi na tumerudi naye Abdallah, lakini tulipofika Madina hapo amradha, akaugua na akafa, tumeshamzika Madina. Angalia, aliumia mama yake Mtume, apata huzuni kubwa. Asema walam yatruku lahu shay'an min almal, hakumwachia Mtume hata kijiko cha kurithi. Alikuwa bado kana umruhu 18 sana, anamwacha mwanaye tumboni ana miaka 18 babake Mtume, kwa bado kijana mdogo. Akalea tumbo lake, wala mtajid lihamlihi alaman wala thiqala. Changamoto mbaya mbaya za ujauzito hakupata sana mama Amina. Siku anamzaa Mtume yauma al-ithnaini min Rabiul Awwal, mfungo 6 huu Rabiul Awwal anamzaa 12 za asubuhi, anamzaa Mtume Muhammad siku ya Jumatatu. Mtume alizaliwa siku ya Jumatatu. Baada ya kumzaa mtoto huyu mwema akamlea. Falamma balagha umruhu sallallahu alayhi wasallam 4 sanawati imma 6 sanawati, alipofika umri wa miaka 4 ama 6, Mama Amina akaambia, twende Madina kidogo nikakuoneshe wajomba zako, yani kaka zangu mimi mamako, lakini pia upate kuliona kaburi la babako. Katika safari hii wakaenda wakiwa na babu yake mzee Abdul Muttalibi pamoja na mtumishi wa babake anaitwa Ummu Aiman. Walivyokwenda mpaka Madina, akaliona kaburi la baba yake. Hapo yupo chini ya umri wa miaka 6. Sasa wakafunga safari wanarudi. Falamma qurba min Abwa wa hiya qaryatun baina Makkah wal Madina, walivyokaribia kijiji kinaitwa Abwa, kipo katikati ya mji wa Maka na Madina, Mama Amina akapatwa na homa, homa likawa siriazi, akafa pale pale katika kijiji kile. Mtume anashuhudia, yani anauonja uyatima mapema Mtume wa Allah. Najua kuna baadhi ya watu wanajua wanaopaswa kupatwa na mitihani labda ni makafiri, kwa sababu wanakula riziki ya Mungu na hata amwabudu. La, hata Muislamu anapata mitihani. Ashaddu albala'u minan nas nil anbiya thumma as-salihun thumma al-amthal fal-amthal. Mitihani lazima. Akafa pale pale Mama Amina. Leo ukienda haji, ukipita Abwa utaiona kaburi ya Mama Amina. Pembeni pale alikuwepo Ummu Aiman. Mtume akamkamata mkono Ummu Aiman akaambia, ya Ummu Aiman, anti ummi baada ummi, sasa wewe utakuwa mamangu baada ya mimi kumkosa mama. Bado miaka 4 na haja kuita mama, mimi nitamuita nani mama? Naomba wewe uwe mamangu. Wakarejea, akaanza kulelewa na babu yake. Baada an balagha umruhu 8 sanawati au baada an kafalahu sanatain mata jadduhu. Alivyolelewa na babu yake kumlea miaka 2 tu, babu naye kafa. Angalia, ikabidi alelewe na ammi yake anaitwa Abu Talib. Yani Mtume akawa yantakil min yadin ila yadin ukhra, anatoka mkono wa huyu anaenda kulelewa mkono wa yule. Na huyu mzee Abu Talib miongoni mwa sifa yake kubwa, kana fuqara, alikuwa ni katika wale mafukara wa nchi ya Maka. Huyu mzee Abu Talib anaongoza, alikuwa kathirul iyal wa qalilul mal, alikuwa na watoto wengi, familia kubwa, na ndio imezidi, anamuongeza na mtoto wa ndugu yake, na alikuwa hana kitu, fakiri mkubwa huyu. Na Mtume alivyoingia pale anajitambua na miaka yake hiyo 8, anajua sijaingia familia ya kitajiri. Kana qani'an, alikuwa mwenye kutosheka. Lakini na huyu mzee Abu Talib huyu, kana yuhibbuhu akthara min hubbihi liauladi, alimpenda sana Mtume kuliko anavyowapenda kina Ali karramallahu wajha, ambao ni watoto wake wa kuwazaa, akawa na mahaba naye. Fawassaa Allahu rizqahu, kwa ile baraka ya Mtume Mwenyezi Mungu akaanza kumtosheleza. Mtume alikuwa na baraka kubwa sana. Safaratuhu alula ila Sham falamma balagha umruhu 9 sanawati, alivyokaa ilivyofika miaka 9 pale, ikabidi ampeleke nchi ya Syria, nchi ya Sham kwa ajili ya biashara. Amshawahi kumuona mtoto wa miaka 9 aenda kufanya biashara baada ya kwenda shule? Wakaenda, falamma qurba min Busra raahu rahib ismuhu Bahira. Walipofikia mji unaitwa Basra, nafikiri Iraki hiyo, wakamuona mwana wa chuoni wa Kinasara, mwana chuoni wa Kiyahudi anaitwa Habrun Ahbar, mwana wa chuoni wa Kinasara anaitwa Rahib au Ruhban. Wakamuona mwana wa chuoni wa Kinasara anaitwa Bahira. Yule Bahira akauzuia ule msafara wa mzee Abu Talib, akaambia taani, sogea. Akaambia ibnu man hadha, huyu mtoto mdogo wa miaka 9 anaenda kufanya biashara, huyu ni mtoto wa nani huyu?
Akasema hadha ibni, huyu mtoto wangu. Akaambia la yumkin an yakuna abuhu hayyan innahu yatiman, mtoto huyu haiwezekani kabisa babake awe hai, huyu babake ni yatima, amekufa, huyu mtoto yatima huyu, usinidanganye. Ibnu man hadha, huyu mtoto wa nani? Asema naam, ibnu akhi, kweli ni mtoto wa ndugu yangu, kafariki, basi namlea mimi, ndio tunaenda kutarazaki hivyo. Akaambia mrudishe, usiende naye, usimpeleke huko unakokwenda, ni hatari. Sayakunu akhirul anbiya. Kama ushai kusikia kuna annabii al-khatim, mtume wa mwisho ni huyu. Hakika ana alama katika vitabu vyetu na mashehe wetu wa Kiyahudi au wa Kinasara wakimjua watamua. Soma Yahudi kazi yao yaktuluna anbiya Allah bighairi haqq dhalika bima asaw wa kanu yat, watamua Mayahudi, hachukui raundi, khaufan min aduwin yatarakabu, mrudishe bwana, ambia sio bwana, ndio hivyo. Yule bwana akamsogelea mtume akiwa na miaka 9 pale, akamwambia ya Muhammad, wewe ukilala hasa ukiota unaona nini? Hem, nieleze kuhusiana na ndoto zako. Mtume akasema mimi nikiota kitu basi kesho kinakuwa vile vile, hakizidi wala hakipungui. Yani kana shay'an yatahaqqaqa fi yaqdhatihi, yani ndoto za mtume zilikuwa za kweli kabisa. Yule bwana asema astakhlifuka billata wal uzza, wallahi nakuapia kwa Mungu Lata na Uzza ni wewe. Pale mtume akiwa na umri mdogo akamwambia la tukhlifuni billati wal uzza, usipende kuniapia kwa Lata na Uzza. Hakuna kitu nakichukia mno ala wajhi al-ardhi, katika uso wa dunia, kama kusikia masanamu ya Lata na Uzza. Sipendi, usinitajie vitu hivi. Hapo miaka 9 tu. Yule bwana anasema hata katika alama tulizotajiwa atachukia sana sanamu la Lata na Uzza. Na mtume alikuwa hayapendi haya. Siku anaingia Fathu Maka alikuwa akisema qul jaa al-haq wa zahaqa al-batil, akiakejeli masanamu yale. Ya ayuha al-mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa lirabbika fasbir. Katika aya hizi na masanamu ya hame, urthila bimudaththir, tashkili yake ya kwanza kabisa masanamu ya hame. Hii ni shirki, haina nafasi katika life ya mtume tokea akiwa mdogo. Mtume aliuchukia ushirikina na akatuambia akbarul kabair al-ishraku billah, madhambi makubwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana sifa ya wivu, na sifa yake ya pili hapendi kushirikishwa na chochote kile, na ukifa na dhambi ya ushirikina haina msamaha. Kwa hiyo miongoni mwa alama za vitabu vya kale vimeandika mtoto huyo atachukia masanamu haya, kisha ikabidi warudi safari yao. Baada ya kurudi safari hii, falamma bala, akarudi akawa ra'yuhu alghanam, akichunga mbuzi na kondoo kwa malipo, lakini Mwenyezi Mungu ndo anampa tarbia. Mitume wengi wakichunga pia, na ukiweza kuwachunga wanyama hawa, we ni mtu madhubuti, baadaye utakuwa na subira. Falamma balagha umruhu sallallahu alayhi wasallam 25 sana, baadaye akawa mtu mzima wa miaka 25, kutoka miaka 9 mpaka 25. Hapa katikati kuna mengi, lakini tunataka twende mbali kidogo. Kukaa kuna bibi mmoja dhatu sharfin wa dhatu malin watastajiru rijala fi maliha. Bibi mmoja alikuwa kwanza ni mzuri sana, uzuri tu, Lakini pia alikuwa na nasaba ya Kikuraishi. Nasaba ndo nini? Lakini pia alikuwa na kipato kiasi ambacho bibi huyu miongoni mwa sifa zake alikuwa pia anatoa ajira kwa vijana. Ina maana alikuwa na masna na kampuni. Vijana wengi wa kike na wa kiume walikuwa wakienda kuchukua tenda. Alikuwa ni tajiri mkubwa pale Maka. Ulama anasema Sayyida huyu nini, Bibi Khadija tunamzungumza, Khadijatul Kubra alikuwa ni katika matajiri wakubwa mno pale Maka, si tajiri wa kawaida. Tastajiru rijala, alikuwa ni tajiri mwenye kuwika katika nchi ya Maka, aliwashinda mpaka wanaume. Na bibi huyu aliolewa marratain, mara mbili. Aliolewa na mume wa mwanzo akafa, na akaolewa na mume wa pili akazaa naye watoto. Mtoto anaitwa Hala na mtoto wa pili anaitwa Hindi. Alipata watoto wawili na mtoto huyu mmoja pia alikufa. Sasa bibi huyu wanasema alikuwa akimtafuta Mtume Muhammad kwa sababu alikuwa akisikia kwamba yeye sifa zake as-sadiqul amin, ni mkweli na ni mwaminifu, na watu wanamuibia, huenda hii mali yake ikaharibika hii. Sasa akamsikia kuna mtu ni mwaminifu na ni mkweli sana, akawa anamtafuta. Siku hizo Mtume naye akaona pahala watu wanatoa ajira, naye akaenda kuomba kazi hiyo. Yule bibi ndo akiwa anamtafuta, kumbe ndo huyu. Siku hiyo hiyo akampa kazi. Alivyompa kazi siku hiyo hiyo kampa sharafa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamtoa na mtumishi wake anaitwa Maisara. Saida Khadija na mtumishi wake anaitwa Maisara. Yule Maisara akamwambia, nenda na huyu bwana, nampa mali lakini mtumikie. Angalia, Mtume anafanya kazi lakini bado anapewa mtu wa kumsaidia na kumtumikia. Na akaambiwa miongoni mwa mambo ya kutumika kwake, nimeelezwa uaminifu wake, lakini kusikia si kama kuona. Basi pia jambo la pili, naomba umchunguze kila anayoyafanya, afu ukirudi utanihadithia. Wakaenda fabaa wabataya warajaan birihin adhim, wakaenda katika safari, wakauza mali waliokwenda nayo Syria. Hapa ni safari ya pili kwenda Syria. Kisha wakanunua mali mpya, wakawa wanarudi nayo Maka kubadilisha biashara. Ilafi Quraishi ilafihim rihlata shitai, kuskus mwa Maka wa saif na kaskas. Maanake nchi ya Maka ilikuwa inabadilisha biashara kati ya nchi ya Syria na Saba. Walikuwa wakifanya biashara hizo huko, na njiani walikuwa wakikutana na quta'u tariki, wale wapora mali za watu. Lakini watu wa Maka peke yao wakijulikana hawa ni watu wa Maka, walikuwa hawaporwi. Walikuwa wasema hao walinzi wa nyumba ya Nabii Allah Ibrahim, kwa sababu Manasara wanamkubali Ibrahim, Mayahudi wanamkubali Ibrahim, na Waislamu, na wote tunamgombania Ibrahim Khalilullah. Sasa walikuwa wasema hawa jamani, Waarabu wa Maka msiwapige, walinzi wa nyumba ya Ibrahim haram. Ndio pale Mwenyezi Mungu anambia falyabudu rabba hadha albait, basi hamna shukurani, mwabuduni Mola wa nyumba hii, alladhi at'amahum min juu, amekupeni chakula kutokana na njaa, kwa sababu watu wengine walikuwa wanaogopa kwenda katika misafara, watauliwa, wataporwa. Lakini mtu wa Maka hata ni usiku akikutana na majambazi, jamani, mimi mtu wa Maka, asema mwachieni. Wa amanahum min khawf, akakupeni amani kutokana na hofu iliyokuwa njiani. Wao walikuwa wanafanya tu biashara zao, watu wa Maka, hakuna wasiwasi, hakuwa na wasiwasi wowote. Basi walivyoenda wakarudi, walivyorudi Maisara anaambiwa na Saida Khadija, hemu nihadithie kidogo mambo yake huyu bwana. Asema wallahi, huyu simwache katika kazi, nimeona mambo sikuwahi kuyaona katika maisha. La mwanzo kabisa tasghirul ghamam, tunakwenda huko mbingu eti zinamwekea mwamvuli, alikuwa hapatwi na mvua wala hapatwi na jua, si wote tunatoka majasho, wallahi kwake kuna kivuli. Huyu inaonekana mtu mtukufu sana huyu.
Kufanya kwake kazi, anasema watu wengi walimiminika ile sehemu yake ya kazi kwa wingi wa lugha zake tamu na za kuvutia. Muhammad, angalia alivyokuwa hodari wa biashara, hakuwa kisirani. Unajua maana ya kisirani? Kifika pale dukani ambia nikopeshe kasafiri, hiyo ni sehemu ya kisirani hiyo, nitaleta baadaye, kaacha kazi. Kesh kesh ndo yupo kazini leo. Anasema kwanza watu wengi walimiminika kwa lugha. Ukiwa mfanyabiashara uwe na lugha nzuri. Tatizo la sisi wa Tanzania pia kufeli, hatuna good service. Mtu awe na kijiduka anauzisha, wateja wanajaa, siku mbili duka limekuwa, anaanza kuwa na dharau. Bwana, kibiriti kipo? Kwanza hujibiwi mpaka uulize kibiriti kipo, afu sauti ya chini, kipo. Ha, nipe, nakupa. Kwani nimekwambia sikupi? Anauvunja moyo wako. Wenzetu mara nyingi weupe wanatushinda sana. Najua mteja ni mfalme, ukija kununua kitu anafanya kunyenyekea namna kama hii. Mtume alikuwa mnyenyekevu katika business, katika biashara. Alikuwa mwaminifu kwa sababu anajua siku ya Kiyama hata mtumwa ataulizwa juu ya mali ya bosi wake. Upo katika mali ya mtu na unafanya khiana. Mimi nilipita pahala sijui nilitaka kununua nini tukafokewa. Yule mtu niliokuwa naye sema, mara tuliuliza, bwana chakula kipo, unataka utaki? Yule kijana wangu nikamwambia usibabaike, huyu sio mwenye mali. Mwenye mali mwenyewe anaugua kuona mambo kama haya. Huyu si mwenye mali. Mwenye mali hawezi kufanya hivi. Hawezi kufanya hivi. Lakini jambo la pili anasema hakumuona kuzuia watu wateja wasiende kwa wengine waje kwake. Njoo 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 kaka njoo. Yaani ukipita kule Karume kule wauza makapeti na nini mtansame, we njoo njoo njoo. Ile haikuwa tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na si tabia nzuri. Alikuwa sema karibu, mali ipo, naye maduka yote tunauza, wale wanauza vitumbua na vitambaa na sisi tunauza. Waweza ukaangalia kule na hapa, mtu anavutika. Kwani hapa kwako hakuna mali super? Ipo pia, unakaribishwa na hata kule kwa wenzetu. Angalia maneno mazuri. Lakini jambo la tatu, hakuonekana kuwapia kwa jina la Allah. Wallahi, haki ya Mungu hii. Kuapa sana ni alama za unafiki, na miongoni mwa watu wenye madhambi makubwa ni mtu kuapia biashara yake afu ya uongo. Unaapa hapa nini bwana? Ili watu wakuamini. Haya sasa, pesa mmepata, ambia mara tatu zaidi ya wale tunaoendaga nao. Akaambia mwambie aingie. Mtume aliachwa nje. Kishaambiwa pita, hapiti tu. Anagonga tena asema adkhul, mpite, apita. Alivyoingia pale Sayyida Khadijatul Kubra, lile kapu la pesa lile, si unajua pesa ni fitna, kalimwaga lote, wa! Yani kuonesha madola yameingia mengi. Unajua kwa nini kafanya vile? Taka kumghuri Mtume Muhammad. Kashalegea na Mtume Muhammad. Kazimwaga pesa ili kuonesha kwamba utatoka na mzigo si wa kawaida. Lakini angalia Mtume sallama, wallahi alqana kanzun la yafna, kutosheka ni hazina kubwa. Hivi mwaga wa pesa hakutoa macho, ndo kwanza hana habari, kaangalia pembeni. Anasema si tukifikia stage karatasi ya pesa na karatasi ya kawaida tukiviona ni sawa sawa, tumefanikiwa. Sio mpaka pesa ukiiona sema iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Katizama pembeni, lile lilimuathiri sana yule mama, kawa mtumwa. Ina maana hata hababaiki pesa, hababaiki pesa. Na wakati kipindi hiki cha mgao hiki wanaorudi safari, ikiwekwa pesa, kwa sababu yule mwanamke ndo wanazidi kutoa mijicho yao kumtisha tisha. Hapo unalipa ngapi hapa? Hamna kudhulumiana hapo, tumeuza.
Hataki kujua hata kama amepata faida au hasara. Basi Mtume akapewa na Saida Khadijatul Kubra, amsikia Muhammad, shika bwana. Basi hata ufikiri angalie, maana kuna baadhi ya mimi hapa alikuwepo mmoja kati ya rafiki, na si tabia nzuri hii. Basi nilikuwa na kidogo zawadi yangu, nikatoa mkononi senti kidogo nikampa mimi, ile kumpa eti kaanza kuhesabu pale pale. She ongeza kidogo na jambo kidogo, ongeza kidogo. Nikaongeza, lakini nikasema siku nyingine simpi tena mtu kama huyu. Hana kinaya katika moyo. Sasa ongeza kidogo bwana. Muamala hauendi hivi. Alqanaa, alaikum bilqanaa fa inna alqanaatu malun la yanfadu. Na heshima ya muumini ni kukinai vya watu, tosheka. Basi akaambiwa hutizami, ambia ala jalastu fi baiti bwana. Je, ningekaa nyumbani na baba na mama tu, hata kama umenipa 200 ningeiokota barabarani. Wewe mfanya biashara mkubwa, una experience, hichi ulichonipa kinanitosha, shukran. Siku nyingine ukihitaji kutuma vijana kama sisi, inshallah tuko tayari. Akaamka akaondoka zake. Mama Khadija lilimgusa nafsi, mtu ndo huyu. Wanasema aliolewa mara mbili na akaachwa. Sasa wanaume wengi, kwa sababu alikuwa mzuri sana, alafu nasabu nzuri, alafu pesa, asema inna dirhama wa dananir, yani pesa pahala popote zinamvika mtu uzuri, yani hata awe mweusi lakini anakuwa anang'ara. Si unajua kuna kikohozi cha mtu mwenye pesa. Mtu akiwa na pesa hata akikohoa sorry sorry, maana uwe huna pesa ukikohoa yani tokea ndani kabisa, hiyo hamna kitu hapa. Rus. Mwenyezi Mungu atupe pesa inshallah. Si dhambi, pesa ina nafasi yake katika jamii. Pesa, Allah sema almalu walbanuna zinatul hayatud dunya, pesa inampamba mtu. Basi wakawa wanamtaka kwa kumuoa yeye, akawa anakwepa, anajua wanaume wote waongo, wameona mzigo, wameona pesa, na pesa si kivuli tu, ikishakatika watanibwaga. Akawa amefunga milango, mimi bwana, wewe umekuja kufanya kazi, sitaki mabwana, uniheshimu, nitakufukuza. Basi Saida Khadija, mimi najua kulea, nitakutunza, unajua. Akakataa. Lakini safari hii alivyokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, ye mwenyewe akamtaka. Wa hiya allati khatbatuhu, yuko na shoga yake anaitwa Nafisa. Akamwambia Nafisa, naomba mimi naona haya, nitampataje kaka huyu mzuri? Mimi nampenda. Tena akishakuwa mtu mzima, akampita Mtume miaka 15. Na yake alikuwa miaka 40 na Mtume ana miaka 25. Japokuwa baadhi wanasema Mtume alikuwa mkubwa na baadhi wanasema walikuwa wanalingana umri, lakini kauli ya wengi yasema yeye alikuwa mkubwa hivyo. Nafisa akaenda kwa Rasulullah akamwambia, hala tatazawaj, woi ndugu yetu. Asema mimi mwenyewe choka mbaya, nitamuoa mtu nitampa nini? Akitokea mtu mfano ana pesa zake, yeye ataka umuoe tu. Mambo haya yanaanzia mbali, utakubali? Akamwambia mimi nakubali. Unakataaje? Akasema basi Sayyida Khadija kwako amekufa ameoza. Angalia mwana mtume jamani, kapata bahati jamanini. Eli zali zali si zali, mnalitamani hamtamani, lakini si zama hizi. Zama hizi ukipata zali hizi, mke ana kitu, umekwisha.
Lakini siku hizi pia yanaendelea, wanaume wengi wanaolewa na wanawake. Taib, wallahi Mtume alibahatika sana kwa sababu alimpata mwanamke ambaye ni ajmalu mraa. Kwanza alikuwa anatingisha nchi ya Maka kwa uzuri aliokuwa nao, yani alikuwa katika wale masuperstar mashangingi wale, kuna wanawake wazuri. Sayyida Khadija alikuwa mzuri mno, lakini mbali ya uzuri alikuwa na jina kubwa, kwa sababu anamiliki makampuni mpaka nje ya nchi. Hapo hamna njaa. Si unaona mpaka Mwenyezi Mungu alitaja ndani ya Qur'ani jambo hili, anasema wawajadaka ailan, kwanza anasema lam yajidka yatiman faawa, tulikukuta sisi we ni yatima tukakukusanya kwa Abu Talib. Mahalla shahidi, wawajadaka ailan faaghna, tukakukuta we maskini huna kitu, tukakutajirisha pale kwa Sayyida Khadijatul Kubra. Ndio ulama asira wakimtaja Khadija utasikia Khadijatan man Khadija wama adraka man Khadija. Ili utake kumjua Khadija nani, isome kidogo historia yake. Na wanawake wakiisoma historia ya Sayyida Khadija wanaona utamu mpaka wanauliza maswali, wanasema je, mashekhe wa leo mbona hamzifuati sunna za Mtume? Kwa sababu imethibiti, anasema qad asha maha ay Khadija maishatan radhiya, Mtume ameishi naye maisha mazuri 25 sana, wameishi miaka 25 ya ndoa. Ndoa yao ilichukua miaka 25, yani rubu qarnan min az-zaman. Walam yatazawwaj ghairaha hatta tuwfiyat Khadija, na Mtume hakuongeza chuma cha pili wala cha tatu mpaka akafa Sayyida Khadija. Sasa sali wanasema mashekhe wa leo, kwa nini ukioa mke wa mwanzo usisubiri mpaka afe ndo uongeze mke wa pili? Au usubiri ifike angalau ile miaka 25 ya ndoa ya Mtume kisha na wewe uoe? Lakini nyinyi mwaka mmoja unaongeza chuma cha pili, cha tatu, cha nne. Wakaulizwa akaambia, naam, lakad asha maha maishatan radhiya la tasma fiha laghiya. Maisha yote hiyo miaka 25 aloishi na Mtume salama hakuwahi kusikia maneno ya kumuudhi hata mara moja, hakuwahi kuudhiwa. Enyi wake zetu mnatuudhi mara ngapi? Asubuhi ukicheka, jioni mmegombana, kesho kutwa mmenuniana wiki nzima. Siku hizo alisema Sayyida nani huyu Aisha, alisema ya Rasulullah, ma kanat illa ajuza, Khadija alikuwa kizee, walaqad shadaqu fam, mdomo mwenyewe mwekundu kibogoyo tu. Mtume asema ma abdalani Allahu khairan minha, wanawake ni wengi, man mithlu Khadija, nani anaweza akaja kuvaa viatu vyake vikamfiti ile size? Kwa sababu huyu ni mke wa pekee, ana mambo hata wewe Aisha ni binti mdogo lakini huna, na mambo yake ni makubwa. Alisema ilikuwa akilala usiku Sayyida Khadija, wamelala usiku, kisha anamuita Mtume, ya Rasulullah, ya Abul Qasim, ya Habib. Anasema sifa ya mwanamke mzuri ni kukuita jina unalolipenda. Kila mtu ana jina lake analolipenda. Kuna majina mke wako akikuita anauchuma moyo wako, lakini mke wako hana adabu, anakuita Mzaramu halisi, we Mchaga, we Msambaa we. Sawa, mi Msambaa, kwani lazima uniite hivyo? Sina jina langu. Kuna mzee mmoja alikuwa anaugua kisukari, wallahi mke wake anamuita Kishuga. Inna lillah, mbe Kishuga hana heshima, mbe Kishuga kisharudi huyo. Sasa ananiita jina zuri, kisha ambia mme wangu, asema wasemaje? Ambia Nimelala ubavu huu nimechoka, kwa idhni yako naomba uniruhusu nigeukie ubavu wa pili. Wewe ushai kuombwa hivyo? Kwanza ulali naye anaenda kuchati, na akilala na wewe mzungu wa nne au kichwa kule. Mmoja ananishtukia sema mke wake halali naye anachati na wanaume kwenye simu, ukiona kaingia ndani simu imezimika chaji. Na kama amekukubali analala na wewe usiku, hata hakuombi ruhusa, akigeuka anageuka mwili mzima, unaona kipepsi cha pua. Acha bwana kulegea legea mwanaume wewe bwana. Ye mwenyewe Aisha akaona hili kali. Kwa hiyo Mtume sallama, an-nisa'u allati dakhala alayhinna ar-rasul 11 imra'a, sittu min quraishin wa arba warabiyatin wa wahidatun min bani Israili sibti Harun Safiya binti Huyay. Katika wakeze Mtume sallama alioa wakeze 11, na ili halina ikhtilaf. Wake sita ni Quraishi wenzie na wanne ni Waarabu na mmoja kutoka Bani Israili, mjukuu wa Sina Harun. Kwa mkewe wa mwanzo alikuwa ni Sayyida Khadijatul Kubra Ummul Mu'minin Khadija binti Khuwailid radhiyallahu ta'ala anha.
Huyu mwanamke amezaa naye huyu mwanamke mkubwa
Nani huyu Sayyida Khadija? Mtume sallama amezaa naye watoto sita. Sayyida Khadija alikuwa na watoto 8, watoto wawili alipata kwa wengine, lakini watoto sita alizaa pamoja na Mtume Muhammad, na hakuzaa na mwanamke mwingine ila huyu mwingine ilikuwa milkul yamini yake, anaitwa Sayyida Maria al-Qibti. Huyu alimzaa mtoto anaitwa Ibrahim ambaye aliishi siku 70, alizaliwa hijra kule kisha akafa. Lakini kwa huyu alimzaa Abdallah, alimzaa Qasim, alimzaa Fatima, alimzaa Zainab, alimzaa Ruqayya, alimzaa Ummu Kulthum. Alizaa na mtoto na mtume watoto 6, na waliishi miaka 25 kisha akafa. Alivyokufa akamuoa Zainabu bintu Zamaa. Kisha mke wake watatu sio Zainabu lakini mke wake watatu alikuwa Aisha binti Abubakar, mke wa nne alikuwa Sayyida Hafsata binti Umar, wote Makuraishi wenziwe. Na Zainabu wanao wawili, ana Zainabu bintu Jahshin na Zainabu bintu Zamaa, na Safiya na Juwairiya, wote hawa ni katika wakeze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia alimuoa Ummu Salama ambaye ni Hindu, pia alioa hapo Rasulullah. Kisha Mtume alipewa ibtilaya. Kwa kweli alikuwa kila akizaa watoto wa kiume wanakufa. Alizaliwa Qasim mata saghira, alikufa mchanga. Kisha akamzaa Abdallah asha sanataini, miaka miwili tu akafa. Kisha huyo Ibrahimu alimpata kwa milkul yamini yake, aliishi siku 70 kama tulivyosema. Lakini pia sambamba na hayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pia alipata mabinti na waliolewa na walizaa, lakini mutna kulla, mabinti zake wanne walikufa wote kabla yake isipokuwa mmoja, Fatima Zahra. Na huyo Fatima naye alikufa baada ya miezi 6 baada ya kifo cha babake. Kwa hiyo mtume wetu sallama pia alipata bahati mbaya ya kuondokewa na watoto kama yeye alivyokuwa akiondokewa na wazazi wake. Kwa hiyo haya ni mazazi matukufu ya mtume, tuna haki ya kuyasoma, kuyajua ili tupate kumpenda. Falamma qaraba min umrihi 40 sana, alipofikia umri wa miaka 40, ahabba ibtighaa ani nnasi wal ibada, alikuwa anapenda kujitenga na watu na anakwenda kutenda ibada pangoni, na alikuwa akichukua chakula cha ziada kikiisha, anakuja kwa mkewe Khadija, yani aliishi na Khadija kabla ya kuwa mtume. Na kule pangoni alikuwa akijitenga siku 10 kila mwezi, na ibada kubwa aliyokuwa akiifanya kule ilikuwa ni tafkir. Alikuwa akifikiria mambo makubwa na magumu ambayo Mwenyezi Mungu aliyataja, alam nashrah laka sadraka wa wadana anka wizraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikraka. Lakini fa inna ma'al usri yusra, ushakunjuliwa kifua chako, wa wadana anka wizraka, tukakuondoshia mzigo wako mkubwa. Mtume alikuwa amebeba mzigo mkubwa, alladhi anqadha dhahraka, ambayo ilikuwa uvunje mgongo wako. Huu ulikuwa mzigo wa mawazo ya umma. Yeye alikuwa ni mstaarabu, lakini anaishi na watu wanyama kamili. Zamani hali za Waarabu ilikuwa mtu akimpenda mwanamke mrembo, si amtongoze, hamtongozi. Yeye anatoa panga lake, anakata shingo ya mwanamke mrembo, anaenda kuweka ardhini kile kichwa. Kikioza baada ya wiki, anatoa lile gozi lake, anakwenda nacho Urabuni, anaenda kunywea pombe. Kichwa cha nani? Ambia huyu mwanamke aliitesa sana roho yangu. Hii ndio raha yake watu hawa. Angalia, mtu akiwa na panga lake kali aenda kujaribu kwa shingo la mtu mnyonge, isipokata mara moja anaenda kukinoa tena, anatafuta mtu mwingine. Watu wanyama hawa. Akitokea mwanamke ana mimba, zinachezwa kamari. Ile mimba iposimama, mtoto wa kiume au wa kike? Yule wa kiume, kama wa kiume nipe ngamia 50, anachukuliwa pale pale, anapasuliwa ili kamari ipite. Kulikuwa kuna dola kubwa za Kifurusi kuliko Saudia, zilikuwa zinaweza kuitawala Maka, lakini zilishindwa kutokana na watu wake wanyama. Watu wanaagana vizuri, twendeni wanyama wakanywe maji. Mtu mnyama wake akianza mwanzo, panga zinatembea. Kwa nini aanze kunywa ngamia wako? Sasa alikuwa akiishi na watu hawana maadili, kwa hiyo alikuwa anafikiria nitawafanyaje hawa. Ndo hapo Mwenyezi Mungu akamletea utume. Hapo mtume akawapa imani, wakawa watu wazuri katika dunia, haijawahi kupatikana tokea dunia imeumbwa, akhlaki njema. Min a'sabi al-umur huwa wasfu rajul kamal, miongoni mwa vioja ni kumsifia au kumzungumzia mtu aliokamilika kwa ndimi zenye mapungufu. Yani ukiambiwa safari ya kumuelezea, kumzungumzia mtume, kwanza mwenyewe kisha akamilika, utampamba kwa ulimi gani? Lakini man la yudraku kull la yutraku kull, lisilowezekana lote haliachwi lote. Hata hivyo tunavyojua jua tu kidogo kumzungumza mtume, basi wacha tumzungumze, lakini kwa kweli ni ashraf khalqillahi ala al-atlaq wal akhlaq. Mabwana, nukta hii ya dakika hizi 5, mtume ni wa pekee sana. Hata siku ilivyokuja amri ya Mwenyezi Mungu, waandhir ashirataka laqrabin, watu wa karibu pia wafikishie dini. Aliwaita ndugu zake katika maidatu iftar, kama ni kuchinja, akapika chakula, kaandaa mtume mkarimu, akamuita ammi yake Abu Lahabi, akamuita Abbas, akamuita Hamza, akamuita nani, wakala. Ataka kuwafikishia dini. Akatardhilia mtume walivyokula, akaomba ruhusa ya kusema, naombeni ruhusa niseme, kutoa neno la shukrani na niseme kwa nini nimekukusanyeni hapa. Wakamruhusu, lakini akasimama Abu Lahabi akasema, ewe Muhammad, emtizama halaiki ya watu waliokukusanyikia hapa, kuna jomba zako, kuna shangazi zako, kuna sisi baba zako, Bila shaka sikio halipiti kichwa, tunakuruhusu kusema, lakini jitahidi mazungumzo utakaozungumza yawe mazungumzo ya adabu ya hali ya juu mno. Usije ukaanza kutuelezea ule upuuzi wako wa Mungu mmoja, Mungu mmoja. Usije ukaanzisha mada hizo hapa. Yeye anaona ni upuuzi. Takutia mikwaju, usitukoroge. Sisi tunakuzaa, wewe hutuzai sisi. Hapo imekuja wandhir ashiratakal aqrabun, ni wahai. Angalia adabu ya Bwana Mtume Muhammad, adabu yake hakuzungumza Sheikh. Mimi na wewe hata hatupati wahai, lakini tuna mazogo sisi. Hakuongea Mtume, akasema basi kikao kimeakhirishwa, akaja kusema siku nyingine. Ndo maana Mtume laqad faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khulqin wa fi karamin, amewapita mitume wenziwe tabia. Nirudie tena, amewapita mitume wote tabia zake. Fa idha kunta shabun faqudwatuka Muhammad, yani wewe ukiwa kijana kwanza kiigo wako ni Muhammad. Fa idha kunta tajiran, ukiwa mfanya biashara muige Mtume, kwa sababu maisha yote Mtume yumo. Hivi sasa ukisema mimi tabia zangu nataka niwe kama Nabii Allah Isa, sawa, lakini kuna pahala utakwama, kwa sababu kuna kipindi Isa hakuoa, hakuwa na mke. Akliyan, wewe ukiwa na mke tabia utajifunza kwa wapi? Utajifunza kwa nani? Maisha ya mke na mume yanahitaji akhlaki kubwa. Ukisema kweli kwa Isa, basi wacha nimfuate Nabii Allah Suleiman. Ukija kwa Nabii Allah Suleiman, kana ghaniyan, alikuwa ni mtu ana uwezo wake. Wewe ukiwa maskini fukara, tabia utajifunza kwa nani? Ukisema ngoja nimtizame Nabii Allah Daudi nipate tabia, kana hakiman, alikuwa ni hakimu. Wewe ukiwa mahkumu ukafungwa, tabia utajifunza kwa nani? Lakini wallahi ukija kwa Mtume Muhammad, ikiwa wewe ni single bachelor, hujaoa, Mtume kaishi miaka 24 hakuwa na mke, hakuwahi kutongoza wala kuzini wala khiana. Kwa hiyo ukiwa bachelor umri huu, msome Mtume Muhammad. Fa idha kunta mutazawijan, ukiwa ushaoa una mke mmoja, kuamiliana naye, Mtume kaishi na Saida Khadija miaka 25. Lakini pia ukiongeza mke wa pili, Mtume kamuoa Sauda mke wake mwingine. Lakini pia ukiongeza mke wa tatu, Mtume kamuoa Saida Aisha, ni mkewe wa tatu. Ukiongeza wake wanne, Mtume kamuoa Saida Hafsa, alikuwa mke wanne, na Mtume alikuwa mpaka na wanawake 11. Kwa hiyo hata ukiwa na wake wanne, kiigo chako ili uamiliane nao ni Mtume Muhammad. Ukimuoa mwanamke bikrun, mtoto mdogo mwari, lailatu zawaji uishi naye vipi? Basi Mtume amemuoa Saida Aisha, alikuwa ni bikra. Ukimuoa thayib, mtu mzima akishaolewa, basi Mtume mke wake wa mwanzo alikuwa ni thayib, hakuwa mwari, alikuwa mtu mzima. Lakini pia ukimuoa mwanamke ambaye amekupita umri, basi Mtume mkewe wa mwanzo kampita miaka mingapi? 15. Lakini pia ukimuoa mwanamke umempita wewe umri, pia Mtume kampita sana Saida Aisha, alimuoa na umri wa miaka 6, miaka 9. Lakini pia ukimuoa mwanamke mnafanana nayo umri, hawa kina Zainabu bintu Jahshin hawaachani sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa wewe ni maskini, maisha mengi Mtume kapitisha katika ufukara. Ukiwa wewe una nafasi, pia kuna kipindi Mtume alikuwa na nafasi. Ikiwa nchi yako ina amani, Mtume pale Maka kaishi kwa amani pia. Hata nchi ikiwa ina machafuko ya kivita, Mtume kaishi katika vita. Kwa hiyo kila pahala huna sababu ya kutokuwa na tabia njema. Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq.
Tunamwomba Mungu atujalie wafuasi wa hakika wa Mtume Muhammad. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.